Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Nipende kukualika ndugu mpenzi mtazamaji. Kwa majina ninaitwa Francis William Mwimbe, natokea Dar es Salaam. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya somo lililopita. Milele amina. Basi ningependa tuendelee hapa mbele kidogo. Tumetoka kuona kwamba Roho Mtakatifu ni nani. Tukasema Roho Mtakatifu ni Mungu nafsi ya tatu na ni Mungu halisi. Tukaanza kuchambua hii maana, tukasema namba moja ni Mungu. Tumetoka kuangalia uthibitisho wa kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Hebu tuangalie jambo la pili katika hii maana, ambapo tunasema Roho Mtakatifu ni nafsi. Tunaposema kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, maana yake nini? Uthibitisho mmojawapo unaothibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ni kwa sababu ukisoma katika maandiko mahali popote alipotajwa Roho Mtakatifu, maandiko yametumia kielelezo cha nafsi. Ametumia kielelezo cha nafsi kumwelezea Roho Mtakatifu au kumrejelea Roho Mtakatifu. Na hata ukisoma baadhi ya maandiko utaona katika baadhi ya maandiko, kwa mfano ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ile ya 15 mstari wa 26 anasema, lakini ajapo huyo msaidizi. Neno huyo msaidizi maana yake sio hiyo, ni huyo, inaonyesha hali ya utu ndani yake. Yaani inamuonyesha kwamba ni mtu, lakini sio mtu wa mwili, ni mtu wa ndani, ni mtu wa ndani, kwa sababu Roho Mtakatifu hana mwili wa nje. Lakini anaposema huyo msaidizi ni neno ambalo linaonyesha hali ya utu, maana yake kumbe ni nafsi, yani ni mtu wa ndani, na mtu wa ndani maana yake ni nafsi. Pia ukisoma hiyo Yohana sura ile ya 16 mstari wa 7 anasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi. Neno huyo msaidizi bado inaelezea unafsi au inaelezea hali ya utu ambayo ni nafsi ndani yake, ambayo inaelezea nafsi au hali ya utu ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ni moja ya uthibitisho kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi, kwa sababu katika Biblia imemuelezea, imetumia kielelezo cha nafsi kumwelezea Roho Mtakatifu. Sasa tuangalie nini maana ya nafsi. Nini maana ya nafsi? Tunaposema nafsi, maana yake ni kwamba jambo la kwanza, ana akili. Maana yake tunaposema Roho Mtakatifu ni nafsi, tunataka tuangalie uthibitisho kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi. Maana yake Roho Mtakatifu ni nafsi kwa sababu ana sifa zote zinazoihusu nafsi, ambayo sifa ya kwanza ni akili. Tunaposema Roho ana akili, maana yake ana ujuzi au ufahamu wa mambo na kweli. Kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 10 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo anaposema Roho huchunguza yote, maana yake kuchunguza, neno kuchunguza linaonyesha ana ufahamu, ana akili. Mtu ambaye anachunguza ni mtu mwenye akili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni nafsi, ana akili kwa sababu anachunguza.
Lakini Warumi sura ile ya 8 mstari wa 27 inasema, na yeye aichunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Anasema na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo. Kwa hiyo kumbe Roho Mtakatifu ana nia, anachunguza. Ni uthibitisho kwamba Roho Mtakatifu ana akili. Lakini jambo la pili linalothibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ni kwa sababu ana hisia. Tunaposema hisia, maana yake ni uwezo wa ndani wa kuguswa kwa wepesi. Ni ule uwezo wa ndani wa kuguswa kwa wepesi au kwa haraka. Maana yake ni kwamba anaweza kupenda na anaweza kuchukia pia vile vile. Jambo hili tunaliona kwenye Warumi sura ile ya 5 mstari wa 5, tukianza maana ya kwanza kwamba Roho Mtakatifu anaweza kupenda. Anasema natumaini halitahayalishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kumbe Roho Mtakatifu tunayepewa sisi anamimina upendo wa Mungu ndani yetu. Na kama anamimina pendo la Mungu ndani yetu, maana yake Roho Mtakatifu anapenda, ana huo upendo ndani yake. Mfano rahisi, ndugu mpenzi mtazamaji, unapomtendea jambo zuri mtu, maana yake atapenda. Vivyo hivyo unapomtendea jambo zuri Roho Mtakatifu, kwa sababu ana hisia pia, ana uwezo wa kupenda vile vile. Lakini tuangalie pia kwamba Roho Mtakatifu na nje ya kupenda anaweza kuhuzunika. Waefeso sura ya 4 mstari wa 30a inasema, msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, maana Roho huyo ni alama ya Mungu kwenu, kwamba nyinyi ni wake. Kwa anasema msimuhuzunishe Roho Mtakatifu. Maana yake kumbe Roho Mtakatifu anaweza kuhuzunika. Mfano mzuri ni kwamba unapomtendea mtu jambo baya, jambo au baya au jambo ovu, maana yake atahuzunika ndani yake kwa sababu ana nafsi. Vivyo hivyo Roho Mtakatifu unapomtendea jambo baya, yaani unapotenda dhambi, unamhuzunisha huyo Roho Mtakatifu. Lakini nje na kwamba anaweza kupenda, anaweza kuhuzunika, lakini pia Roho Mtakatifu anaweza kuugua kwa moyo kabisa. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26 inasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kumbe Roho Mtakatifu anaweza kuugua kwa moyo. Maana yake kwa nini anaweza kuugua kwa moyo? Tutakuja kuona mbele hapa, utaelewa vizuri kwa nini Roho Mtakatifu anaweza kuugua kwa moyo. Lakini jambo la mwisho ambalo linamthibitisha kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi ni kwa sababu ana utashi na anafanya kazi kulingana na utashi wake na mipango yake. Tunaposema utashi, maana yake anao uwezo wa kufanya maamuzi yake ambayo daima ni sahihi. Kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 11 inasema, lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa maana yake Roho Mtakatifu ana utashi kwa sababu ana maamuzi ya kumgawia mtu karama kwa jinsi apendavyo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna jambo ambalo watu wa Mungu hatulielewi kwa habari ya Roho Mtakatifu tulio wengi. Wengi tunafikiri kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu tu fulani, ni kama nguvu fulani ya umeme ambaye ni nguvu tu fulani ambayo sio halisi.
Kitu ambacho sicho. Na wengi pia tunafahamu kwamba tunasema wengi, kutana na watu wengi tunasema kwamba tunamtumia Roho Mtakatifu. Lakini si kweli. Roho Mtakatifu sisi hatumtumii, ila yeye ndiye anayetutumia sisi, na anatutumia sisi kwa makusudi yake mwenyewe na si kwa mapenzi yetu. Mpenzi mtazamaji, Roho Mtakatifu anatuongoza, Yohana 16:13a, lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Ninatamani mpenzi mtazamaji ufahamu ya kwamba tunaposema Mungu ni mmoja, lakini amegawanyika katika nafsi tatu, na huo mgawanyiko wa hizo nafsi unatokana na majukumu au kazi za huyo Mungu. Mungu Baba yeye ni muumbaji, alihusika kuumba ulimwengu na wanadamu na kila mtu pamoja na nafsi nyingine. Lakini Mungu Mwana yeye ni Mwokozi. Baada ya kuwa mwanadamu amechukuliwa utumwani mwa shetani kwa kosa la Adam, Yesu Kristo alikuja duniani kumwokoa huyu mwanadamu kutoka katika utumwa wa dhambi na kumweka mahali salama. Baada ya kuwa Yesu Kristo ametuokoa akaondoka, Roho Mtakatifu anapokuja, yeye ana kazi ya kuanza na sisi pale tulipo, pale ambapo Yesu alituacha, anaanza kutuongoza na kutupeleka mbinguni. Maana yake ni kwamba kazi ya Yesu Kristo ni kazi ya kuokoa, kutuokoa. Kwa Yesu baada ya kututoa katika dhambi, katika utumwa wa dhambi, akaondoka, akaja Roho Mtakatifu kutimiza yale maono au kuitimiza ile kazi au kutimiza huduma ya Yesu. Kwa maana anaanza na pale ambapo alitukuta na anaanza kutuongoza hatua hadi hatua ili tuweze kufika mbinguni. Na Roho Mtakatifu unapotengeneza mahusiano naye, ataanza kukuongoza hatua hadi hatua. Utatoka katika udhaifu hata utakatifu. Utaanza kujua ukweli na utakuwa mtakatifu na unaweza kufika mbinguni, kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye ni Mungu na habahatishi kama vingine tunavyofikiri. Lakini jambo jingine la nane ni kwamba Roho Mtakatifu huamuru watu katika utumishi wao kwa Yesu Kristo. Huwaita watu au huwaamuru watu katika utumishi wao kwa Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 16 mstari ya 7 nasema, wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri lile neno katika Asia. Kumbe Roho Mtakatifu pia anaweza kuamuru watumishi kwamba fanya hivi na usifanye hivi. Lakini jambo la msingi la kujua, unawezaje kujua kwamba huyu ni Roho Mtakatifu ananiamuru nisifanye jambo hili au nifanye jambo hili? Hauwezi kujua kuwa huyu ni Roho Mtakatifu anakuamuru fanya hivi au usifanye hivi kama hauna mahusiano naye. Na hii ndiyo maana ya somo hili. Kwanza uweze kumfahamu Roho Mtakatifu ni nani. Baada ya kumfahamu, uanze kujenga mahusiano naye. Unapojenga mahusiano naye, ataanza kukufundisha ya kwamba mimi Roho Mtakatifu nikikuongoza nitakuletea hiki, nikitaka kufanya hivi nitakuletea hiki. Kwa hiyo utaanza kumjua huyu Roho Mtakatifu katika mahusiano yako na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Roho Mtakatifu hutufariji. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 31 inasema, basi kanisa likapata raha katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria, likajengwa likiendelea na kuongezeka katika kicho cha Bwana na faraja ya Roho Mtakatifu. Ndugu mpenzi unayenitazama, Roho Mtakatifu ni mfariji wa kweli. Kanisa kuna kipindi lilipitia mazingira magumu sana, na tunaambiwa wakati kanisa linapitia Dhiki mbalimbali. Alikuwepo huyu Paulo ambaye hapo mwanzo alikuwa anaitwa Sauli. Alikuwa akilidhulumu kanisa la Kristo, alikuwa anawatesa watakatifu. Lakini baadaye Yesu siku moja, wakati Paulo anaenda Antiokia, Biblia inasema Yesu akiwa njiani akatokewa, Yesu akamtokea akapata upofu pale. Ukisoma baadaye Yesu akamuuliza, kwa nini unanitesa? Baadaye huyu Paulo ambaye alikuwa ni ambaye kabla hajawa Paulo akawa ameondoka mahali pale, akawa ameenda kukaa siku 3 akiwa kipofu. Na katika zile siku 3 Paulo alifunga na kuomba. Baadaye Biblia inatuambia akawa amepona upofu wake na akawa akatengwa Paulo pamoja na Barnaba kwa ajili ya kumtumikia huyu Kristo. Na baada ya Paulo sasa kuongoka, Biblia inatuambia kanisa likaanza kustawi. Maanake yale mateso ambayo lilikuwa likiyapata mwanzo yakawa yamefikia mwisho. Paulo alikuwa analizulumu kanisa na sasa ni mtu wa Mungu, halizulumu tena kanisa. Kwa hiyo yale mateso aliyokuwa akipata kama kanisa yakawa yameishia hapo. Na tunaona kwamba Paulo baada ya kuteuliwa, baada ya kuongoka na kuanza kumtumikia Kristo, kupitia huyo huyo Paulo, Biblia inatuambia kwenye Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 31 kwamba katika Uyahudi wote na Galilaya na Samaria kanisa likajengwa. Lakini halikujengwa tu, nasema likaendelea. Halikuendelea tu, Biblia inasema likaongezeka katika kicho cha Bwana. Maana ya kicho cha Bwana, kicho maana yake ni hofu ya Mungu. Kanisa likazidi katika hofu ya Mungu, jambo ambalo katika ulimwengu wa leo, kanisa la leo, hofu ya Mungu haipo. Watu wamekuwa wakichukulia habari za Mungu ni vitu vya utani, vitu vya kawaida. Na hiyo ndiyo maana kanisa halikui, haliongezeki, halijengwi. Kwa nini? Kwa sababu hofu ya Mungu, kicho cha Mungu hakipo. Na mwisho anasema na likajawa na faraja ya Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Penzi mtazamaji, somo letu kwa leo linaishia hapa. Wiki ijayo tutaendelea na somo hili, lakini ninachotamani hasa ufahamu kwamba Roho Mtakatifu